Karibu katika makala ya Biashara Bomba kutoka BBC, kipindi kinachokuletea uchambuzi wa kina kuhusu uchumi, biashara na ujasiriamali. Leo tunaangazia suala la elimu na ajira. Je, masomo yako yamekusaidia kuweza kufanya kazi uliyoitaka? Pia tunakutana na mjasiriamali kutoka Abidjan, Cote d'Ivoire, alianzisha kampuni inayofanya kazi ya kupika na kusambaza chakula. Na teknolojia ya taswira ya ukweli, yani virtual reality, ina uwezo kiasi gani kubadilisha hali ya dunia? Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi. Shukran kwa kujiunga nasi. Naam, karibu. Mimi ni David Nkya. Je, thamani ya elimu yako ni ipi na inakuwezesha kupata elimu ama kufanya kazi uliosomea? Ni swala linalokabili wanafunzi wengi waliohitimu kutoka vyuo vikuu katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Suluhisho si rahisi kulipata. Huyu hapa Charles Kitonga ambaye alizuru jijini Nairobi kujua zaidi.
Fikiria kufuzu kutoka chuo kikuu alafu unakosa ajira kutokana na kwamba mwajiri mtarajiwa anakwambia haujahitimu vya kutosha. Kulingana na baadhi ya wataalam, hii inasababishwa na tofauti iliyoko kati ya kuhitimu darasani na ujuzi unaohitajika pale kazini. Niko katika chuo kikuu cha kibinafsi cha Riara mjini Nairobi kuzungumzia suala hili na baadhi ya wanafunzi.
Aya, si kwa mambo ya siku nzuri.
Hey, habari zenu?
Mzuri,
Naweza kujiunga nanyi?
Aya, karibu.
karibu.
Asante sana. Tuzungumzie hiyo masomo ambayo mnayafanya hapa.
Naam.
Unaona kama yanawapatia ujuzi wa kutosha ili unapohitimu kutoka chuo hiki uko tayari kuajiriwa?
Kulingana na mimi, ule ujuzi ambao tunapata hapa hautoshi kabisa, sana sana unapoenda kule nje, sababu ukifika kule nje unapata masomo ni tofauti na yale ambayo umepata darasani, yanakinzana na yale ambayo mahitaji ya waajiriwa wako.
Aha. Aha.
Tunakubaliana naye kwa sababu masomo ambayo tunayosoma hapa shuleni tumefunzwa tu masomo hayo kwa ajili ya kupita mtihani, lakini hatujafunzwa ambavyo tunaweza kukabiliana na matatizo ambayo yanatukumba huko nje kiujumla.
Aha. Mm. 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 Unakubaliana?
Kabisa.
Sasa wanafunzi wafanye nini? Sasa nyinyi wenyewe mfanye nini ili kuhakikisha kwamba mkienda kule nje mnapata ajira?
Hili ni swali la wale waajiriwa wetu kule nje, sababu hatuna uhakika ni kipi haswa wanahitaji.
Aha. Aha.
Tayari nishagundua ya kwamba haya maarifa ambayo napata hayatoshi kamwe.
Na, aha.
Juhudi yangu nayo ni kuongeza masomo ili niweze kupata ile ujuzi hasa wa vitendo, ili iweze kunisaidia mimi nikienda pale nyanjani niweze kumsaidia mwanafunzi, maanake mimi ni mwalimu.
Sawa sawa, basi mimi nitawaacha muendelee na masomo yenu basi.
Sawa sawa.
Asante.
Aya, karibu.
Okay. Elimu ya juu mara nyingi hutazamwa kama njia ya kufanikiwa katika maisha, lakini ripoti iliyochapishwa na Halmashauri ya Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki ilionyesha kuwa idadi kubwa ya waliohitimu katika eneo hilo hawakuwa na ujuzi wa kuchapa kazi. Katika nchi ya Uganda, asilimia 63 ya wahitimu hawakuwa na ujuzi hitajika wa ajira. Hii ikilinganishwa na asilimia 61 nchini Tanzania na asilimia 51 nchini Kenya. Ili kupata ufahamu wa kina kuhusu mahitaji ya waajiri watarajiwa, sasa ninakutana naye Rose Mwende kutoka Kipawa, kampuni ya ajira mjini Nairobi. Unaweza nieleza kwa uzoefu wako, imekuwa vipi kutafuta wafanyikazi ambao wana ujuzi ambao unahitajika hapa Afrika Mashariki?
Tumepata kuwa wako na skills technical, wamesoma, wameenda darasani, waka learn, lakini ikifika wakati wa kufanya interviews unapata hawawezi kujieleza vizuri.
Ni uwekezaji gani ambao waajiri wanafanya ili kuwafunza wafanyikazi?
Ukiangalia kampuni kubwa kubwa wenye wameanza biashara huku Kenya ama East Africa, unapata wameanza programs zinaitwa management trainee ama graduate trainee. Hizo programs zinasaidia wanafunzi ama wafanyakazi wapya kwenye market kuweza kuelewa vile kazi inafanywa, kuelewa technical inaendeleaje, na pia inawasaidia ku transition, kuingia kwenye maisha ya soko la ajira vizuri.
Soko la ajira.
Lakini kampuni nyingi ndogo ndogo hawana hiyo wakati, hawana watu wanaweza kuweka wakati wao kwenye kutrain.
Huku pengo ya wanaofuzu katika masomo mbalimbali na walio na ujuzi halisia hitajika wa kazi likiendelea kuongezeka, idadi ya barobaro wanaojiunga kusaka kazi inaongezeka. Sasa wanaohitimu nchini Kenya pekee ni takriban 700,000 kila mwaka, idadi ambayo ni sawa katika nchi za Uganda na Tanzania. Kimya kwa sababu tuko kwenye maktaba. Huku uwekezaji katika vyuo vikuu ukiendelea kushuhudiwa sawia na idadi ya waliofuzu, suala ibuka ni je, wasomi wanawasaidia vipi wanafunzi ili wawe tayari kuajiriwa wanapofuzu? Bwana Kibula, vipi?
Hey, Charles.
Habari ya leo?
Habari ya leo?
Nzuri sana yako.
Salama. Karibu Riara.
Asante sana. Kwa mtazamo wako, masomo katika vyuo vikuu unaona kama yameainishwa na ule ujuzi hitajika kwa mtu kuhitimu katika kazi yoyote?
Ningesema hivi kwa asilimia kama 50 pale, lakini bado kuna kazi nyingi sana inafaa ifanywe kulainisha. Manake vile nimesema biashara na viwanda yanakuwa katika ile uwepesi na hawana wakati wa kupoteza. Manake kama ni ubisha, kama ni nini ile ushindani ni wa juu.
Ushindani.
Ilhali kwenye vyuo hawana ule ushindani ambao sasa unafaa ndio uelekezo.
Kwa hivyo sasa vyuo ama taasisi mbalimbali wafanye nini ili kuhakikisha kuwa wale wanafunzi wanaohitimu wana ule ushindani wa kuweza kuingilia pale katika kazini?
Vyuo na viwanda vinafaa kweli kukaa chini na kuandikiana mikataba ya kwamba wanafunzi wetu wanapitia hapa kwa muda huu na hii, alafu wenye viwanda pia wanawapatia vyuo ile feedback ya kwamba hapa kuna system mpya ambazo sasa zimekuja. Sasa inakuwa sasa inaingizwa kwenye course ambayo mwanafunzi anasoma.
Ili kuelewa vizuri jinsi waajiri wanavyoweza kuwa na jukumu la kushawishi mafunzo yanayohusiana na kazi, hebu tusikie kutoka Charles Akach, mtaalamu wa elimu ya ufundi.
Ile curriculum ambaye tunafanya saa hizi ama tunaunda pamoja na industry. Na industry yenyewe ndio wanatuambia tunataka wale ambao wamesoma program fulani. Alafu on the basis ya hiyo program tunatoka na curriculum. Na hiyo curriculum tunawatrainia nao ili wakimaliza hivi wanaajiriwa na hawakui na shida. Ukiona umati ya watu ambao vijana ambao wanatembea barabarani ni wale ambao wamesoma kweli na wako na hata PhD wanayo, hata masters wanayo, hata degree wanayo, lakini kwa kazi hakuna.
Namna sasa basi hapa studio ninaungana naye Gladys Gathingi ambaye ni msimamizi wa fedha kutoka KEPF, ambayo ni programu inayozingatia swala la kuhakikisha wanafunzi wanaweza kuajiriwa wakihitimu vyuoni. Pia tunaye Martha Karita ambaye alibabaika kutafuta kazi kwa miaka mingi baada ya kuhitimu na hivi karibuni alifaulu kutoka kupata kazi. Sasa lakini kutoka Dar es Salaam pia tunaye Cynthia Bavo ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya My Job Pass inayosaidia watu kupata ajira. Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante, asante, asante.
Okay. Tuanze na wote, tukianza na wewe kwamba tatizo liko wapi? Kazi hazipatikani, watu wanasoma.
Tatizo liko kwa vile tunavyoangazia ikifika wakati wa masomo. Watu wengi wako na hii mafikira kwamba nikimaliza shule lazima niende chuo kikuu. Wanafikiria kwamba shule za teknolojia na ufunzi ndio wale watu ambao wameanguka, lakini si ukweli. Ni lazima kwanza ukuwe na uwezo wa kusema nitafanya nini nikitumia mikono yangu, ambapo nitaweza kukua na ujuzi wa kufanya jambo fulani. So tatizo mimi kwangu nitasema liko nyumbani.
Martha, tatizo liko wapi?
Nasema tatizo kule kutafuta kazi, wa apply kazi nyingi sana lakini haupati jibu. Na kama utapata jibu, niseme nimepata internship, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya kazi mwanzoni alafu nikapoteza ile kazi. So for miaka miwili nime apply, nimetuma kazi nyingi sana, haupati majibu. Sasa ni kama hakuna kazi.
Hii Kenya.
Kwa hivyo hawakujibu na kazi hawakupi.
Hawakupi, hawakujibu.
Bavu hapo Dar es Salaam, tuambie tatizo liko wapi kwa upande wako?
Kwanza kwenye curriculum kama ilivyosemekana kwamba vyuo vyetu hawafundishi vitu ambavyo ajira ya soko inahitaji, lakini pia kuna changamoto ya wanafunzi wenyewe kujituma kujenga ujuzi wao na uzoefu wao wakiwa chuoni. Nadhani wanafunzi wakishindwa kujenga ujuzi na uzoefu wakati wako shule inakuwa shida kubwa sana, maanake wakimaliza wanakuwa wanahitajika kuwa na uzoefu. Lakini shida ya tatu au tatizo la tatu ambayo naona pia ni kwamba hamna ajira za kutosha. Vyuo na wanafunzi inabidi wajifunze pia kuwa entrepreneurial, wawe wana spirit ya ujasiriamali.
Tuje kwako Martha.
Ehe.
Sasa umetafuta kazi kwa miaka kadhaa, ulikuwa upati.
Aha.
Unafikiri ni wapi ulikuwa unakwama? Tuachane na waajiri, tuachane na nafasi za kazi. Wewe ulikuwa unakwama wapi?
Tuseme pia networking. Ile kujuana, opportunities pia zaweza kuwa zipo, lakini kama hujui zipo, huwezi zipata. Kwa hivyo tuseme kama sisi tumemaliza hivi shule, tunahitaji kuwa na many platforms ambapo unaweza sikia pale kuna kazi na pale kuna kazi, na ujuane na watu wengi haswa ndio uweze kupata ile opportunity.
Sisi hapo Dar es Salaam ni vitu gani ambavyo waajiri huvitaka kwa watu wanaotoka vyuoni?
Ningependa kusema kwamba waajiri wanatafuta soft skills, lakini pia wanatafuta watu wenye spark, passion, kwamba wewe unapenda vitu ambavyo unavyovifanya, unaweza kujituma zaidi ya unachotakiwa kufanya.
Ukimaanisha? Gladys, mnafanya nini sasa kuhakikisha kwamba changamoto hii ama tatizo hili linaondoka ama linapungua?
Yeah.
Sisi kama Colleges and Institutes Canada, kuwa vile tumeanzisha hii ajira hii ya KEFEP, Kenya Education for Employment, tumeshikana na wataalamu, the industry and na pia wale ambao wanatengeneza mtaala wa masomo. So tumeenda kwa watu wa industry, tunawauliza mnataka wanafunzi wenyu wakuje kuandikwa kazi wakiwa wamesomea kitu kipi au kitu kigani. Na mara mingi unapata like ukiangalia the technical vocational education training institutions, unapata kwamba curriculum yao hiyo miaka iliyopita ilikuwa inaandamana tu, umepewa tu na serikali kwamba unaifanya. Lakini sasa tume bring in the industry ambapo tunauliza mnataka tufundishe mtu kama Martha nini? Ndio Martha akimaliza shule ama akishamaliza, akisha graduate tayari ametayarishwa kwamba kuna mahali ambapo ataenda ambapo masomo yake yale amesomea yanatakikana.
Bavo, hapo Tanzania wanaoomba kazi wanakuwa wanaendana na kile wanachokitaka ama kile ambacho wamekisomea?
Ni kitu kimoja kuwa na cheti cha chuo, ni kitu kingine tofauti kuweza kufanya hiyo kazi. Sasa wengi ambao wanaomba kazi kutoka Tanzania wanakuwa hawana uzoefu. Ndio wana vyeti, wamemaliza chuo, lakini hawana uzoefu. Lakini pia wanakuwa wanataka kupata zile kazi zinazolipa vizuri na hawawezi kujishusha kidogo kwenda kujenga huo ujuzi, kupata kazi kama internships ama kujitolea kwa jamii ili kuweza kujenga huo ujuzi na uzoefu.
Sasa tubaki kwako hapo hapo kwa kifupi kabisa. Nini kifanyike watu wasome lakini pia nafasi za kazi ziwepo kwa kifupi?
Kwanza inabidi ianze kwa wanafunzi wenyewe, inabidi waanze kujituma na kujua kwamba vyeti havitoshi. Kwa hiyo kuanza kujituma, kutafuta jinsi wanaweza kujenga ujuzi na huo uzoefu, na wasipuuzie vitu vidogo kama kutumia volunteer positions ama internship positions. Lakini pia inabidi vyuo vikuu vifanye kama wanavyofanya hapo Kenya, kwamba wawe connected na soko la ajira na kujua ni vitu gani ambavyo soko la ajira vinataka na kufundisha hivyo vitu. Na nadhani kuna upenyo au kuna nafasi kubwa sana ya sekta binafsi kuwasaidia wanafunzi kujenga huu ujuzi na uzoefu, either kwa kuwapa training au pia kuwapa internships positions kwa wanafunzi kama management traineeships pia.
Naam.
Nakubaliana na vile amesema kutoka pale Tanzania. Unapata kuna watu wamehitimu, wako na experience kama mimi, lakini bado una apply na haupati. Yaani unaangalia ile kazi ambapo imekuwa advertised, kila kitu uko nacho. Lakini I think ni hiyo pia the amount of money you want. Kwa sababu kuna interview nilienda za internship, nakutana na wachanga wachanga hivi. Kisha wakiitisha zile pesa nikiandika zangu, I think pia hapo.
Kwa nini usipunguze kiasi cha pesa? Gladi, tumalizie kwako.
Nini kifanyike?
Jibu ni kubadilisha mtaala, sababu mtaala ukibadilisha, mtu kama Martha atajua umuhimu wake na maana yake, maana ya kile amesomea wakati anapoingia kuuliza hata internship, kwa sababu hata sisi kama internship huwa tunawalipa, lakini pia mtaala wao umebadilika. So unapata hata kwa nchi za mbali kama tunafanya kazi nao kama Canada, mtaala wao ulibadilika na bado wako kwa hiyo harakati, na hiyo ndio imebadilisha pia mafikira ya mwanafunzi. Kwa hivyo si kwenda tu shule na kusoma, lakini serikali lazima ibadilishe mtaala, sababu vile tunafanya sahi si ndivyo watu walifanya miaka 20 iliyopita.
Na asante sana Gladys, Martha pamoja na Bavu kutoka hapo Dar es Salaam kwa muda wenu. Nashukuru sana.
Asante.
Naam, tunaelekea mapumziko mafupi, tukirejea basi tutaendelea na kipindi chetu cha Biashara Bomba kutoka hapa hapa BBC. Usiondoke. Asante sana kwa mjadala mzuri. Naam, karibu tena na sasa tuelekee kule mjini Abidjan nchini Cote d'Ivoire ambapo mjasiriamali mmoja ameanzisha migahawa mitatu. Anaweza kushirikiana vyema na mumewe huku watu wengi wakija kujifunza katika mgahawa wake. Tizama.
Karibu kwenye jiko la Saakan.
Depuis que je suis toute petite, j'aime cuisiner.
Tangu nilipokuwa msichana mdogo, nilipenda kupika.
Pendant que j'étais étudiante, j'ai toujours été serveuse, donc je travaillais toujours un peu dans les restaurants.
Nilifanya kazi kama mhudumu katika migahawa na upendo wangu kwa kazi hii uliongezeka kwa namna hiyo.
Et mon amour pour ce métier s'est développé comme ça.
Jina langu ni Christelle Vuogo Anet.
Je m'appelle Christelle Bougoané, j'ai 3 restaurants à Abidjan, en Côte d'Ivoire et un service traiteur.
Nina migahawa mitatu hapa Abidjan na huduma ya upishi.
Ouh, j'ai appris énormément aux États-Unis, vraiment. Je pense que ma personnalité s'est vraiment formée là-bas.
Nilijifunza mengi huko Marekani. Hamu yangu ilijengwa kuanzia chini, kupika vyakula vingine tofauti na ambavyo nililelewa navyo.
À cuisiner d'autres cuisines, à manger des plats qui n'ont rien à voir avec ce avec quoi j'ai grandi.
Kwa hivyo tulileta huduma hii tulipojifunza huko Marekani hapa nchini Cote d'Ivoire.
Ça ouvre l'esprit et on a ramené ce service que nous, on a appris aux États-Unis, ici en Côte d'Ivoire.
Hapa Sakan tunachukua viungo vya kienyeji na utamaduni wetu wa upishi.
En fait, à Saakan, ce que nous faisons, c'est la cuisine africaine revisitée. C'est-à-dire, on prend des ingrédients locaux et notre culture culinaire et on essaie d'avoir toujours des belles assiettes assez colorées.
Daima tunajaribu kuwa na sahani nzuri za rangi ya kuvutia. Hatutaki kupoteza kiini cha Afrika kwenye sahani yetu.
On ne veut surtout pas perdre l'essence de l'Afrique dans nos assiettes.
Hiyo ni kusema Afrika unapokuwa kwa ukarimu, ladha nyingi na ladha iko na vipimo vya vyakula ni vikubwa.
C'est-à-dire en Afrique, on te reçoit généreusement, on te reçoit avec beaucoup de goût, de power.
Hiyo ni mkufu, inapikwa kwa masaa mengi. Ni chakula cha kienyeji. Kawaida ya chakula hiki huwa kimepikwa kama mchuzi na vipande vidogo vya nyama, na tukaambiana tutakibadilisha kidogo. Tunataka kutayarisha nyama yenyewe, kipande kikubwa cha nyama ambacho ni kweli nyota ya sahani kweli kweli, na watu walikipenda sana.
De la cuisine à l'accueil, on a environ 30 personnes qui travaillent et dans l'entreprise, globalement, on a 183.
Hapa Sakan kuna watu 30 wanaofanya kazi kutoka jikoni hadi kwenye mapokezi. Katika kampuni kwa jumla tuna wafanyakazi 183.
Je pense que la chose la plus difficile qu'on ait rencontrée, c'est vraiment les ressources humaines. Il faut vraiment bosser sur la formation, la formation, la formation.
Unahitaji kutia bidii kwa mafunzo, mafunzo, mafunzo.
À Norima, c'est de la cuisine simple américaine qui va plaire à tout le monde.
Hapo Norima tuna vyakula rahisi vya Marekani vinavyoweza kumpendeza mtu yeyote.
Des steaks, on a aussi assez de Tex-Mex.
Tuna burgers, nyama, tambi, saladi.
Donc, c'est vraiment la cuisine simple américaine.
Ni vyakula rahisi vya Marekani.
Mondial, c'est de la cuisine moderne internationale.
Hapo Mondial tuna vyakula vya kisasa vya kimataifa.
En fonction de nos voyages, en fonction de nos inspirations, c'est ce qu'on fait à Mondial. Franck est mon époux et mon partenaire.
Frank ni mume wangu na mpenzi wangu.
Et le pilier parce que moi, j'aime bien la cuisine, je fais ce que j'aime.
Yeye ni nguzo kwa sababu ninapenda kumpikia na ninaweza kufanya kile ninachopenda.
Donc, le côté restaurant, tous les deux, on est de vrais ouvriers, on aime ça.
Bah, nous, déjà, on a la chance d'avoir toutes sortes de clients dans la classe moyenne, banquiers, assureurs.
Tuna aina zote za wateja katika daraja la kati.
On a aussi beaucoup de tourisme d'affaires.
Tuna wanaofanya kazi kwa mabenki, bima na utalii wa biashara.
Les gens qui viennent certainement connaissent simplement pas et pour avoir une expérience aux standards internationaux.
Vijana wanaokuja hapa huwa wanajifunza mengi kuliko wateja tunaowaona ulimwenguni kote.
Tunafanya kazi kwa bidii, tunafanya kazi nyingi, nyingi sana. Kusema ukweli, ninapata muda mdogo wa kushughulikia watoto. Kwa Frank ni vigumu zaidi kwani anafanya kazi kwa bidii kushinda mimi.
On travaille dur, on travaille beaucoup, beaucoup, beaucoup.
Tunapendaje kujifurahisha? Tunapenda kusafiri.
C'est rarement je trouve assez de temps pour partir avec les enfants.
Tunasafiri pamoja na watoto ili tuwaonyeshe tamaduni nyingine.
Franck, il travaille un peu plus que moi.
Tunajifunza jinsi wengine wanavyojifurahisha.
Comment nous, on aime se faire plaisir, on aime voyager.
Tunajifunza jinsi wanavyokula kwa ajili ya watoto ili wakati watakapokuwa wamekuwa wakubwa na wamekomaa watashukuru.
Et on voyage avec les enfants juste pour les exposer, pour qu'ils comprennent d'autres cultures. On apprend comment les autres s'amusent, on apprend comment les autres mangent. Pour les enfants, mais quand ils vont grandir, ils vont nous dire merci.
Mbinu yangu ya kuwa mjasiriamali mzuri ni kuwa na roho ya mjasiriamali.
Ma recette pour être un bon entrepreneur serait en premier avoir l'esprit d'entrepreneur.
Sio kila mtu anayo.
C'est pas tout le monde qui l'a.
Pili ni kuwa na unyenyekevu, kujitolea.
En second, l'humilité, il faut avoir ça.
Tutahitaji kuwa nao na kuzungukwa nao.
Sacrifice, on va en avoir besoin et puis bien s'entourer.
Hivyo ndivyo nilivyofanya.
C'est comme ça que j'ai fait.
Na chakula cha Kiafrika, ladha ya Kiafrika kinapatikana hapa hapa Afrika. Sasa katika sehemu yetu ya vidokezo bomba, mwanahabari Wanjiku Mungai anatuuliza iwapo unahitaji mkutano katika kila jambo. Tizama hii kisha utapata jibu.
Umetoka katika mkutano wa saa 3 asubuhi na unapitia barua pepe haraka kabla mkutano mwingine wa saa 5. Unapomaliza, unatuma ripoti na kuendelea na kazi wakati wa chakula cha mchana ili uwe na ufahamu tayari kwa mkutano wa saa 8. Baada ya kazi, kuna mkutano wa mwisho wa saa 11 jioni na kujitayarisha kwa ajili ya kesho. Inaonekana kwamba masuala mengi ya kibiashara ni sawa na kusema tupange mkutano. Lakini je, mkutano huo ni muhimu ama itakuwa kupoteza wakati? Mkutano ni muhimu, lakini sio kila wakati ama kwa kila hali. Je, unaweza kutofautisha ni hali ipi inahitaji mkutano na ipi itakuwa ni kupoteza muda? Njia moja ya kujua ni kama umewazia kuhusu swala hilo. Kama bado, basi ni mapema sana kuitisha mkutano. Kama jambo halihitaji kuzungumziwa mara moja, basi hamna haja ya mkutano. Pia, iwapo unaweza kulitata swala lenyewe kibinafsi, basi endelea. Yafaa upange mkutano tu iwapo umewazia swala lenyewe, unahitaji msaada kutoka kwa watu wengine, na ni mkutano wa moja kwa moja tu unaweza kukusaidia kulitatua. Kama sivyo, unaweza kuandika barua pepe. Kwani kuna yeyote anayependa kwenda kwenye mkutano kila mara? Halo? Mkutano tena?
Sasa je, umewahi kufikiria jinsi taswira ya ukweli, yani virtual reality, inavyoweza kuboresha biashara yako? Katika sehemu yetu ya teknolojia gumzo tunazungumza naye Ernest Moturi, mwelekezi wa ubunifu katika kampuni ya 360 Virtual Reality Limited, ili atujuze mengi zaidi. Bwana Moturi, kweli hii kitu ina mambo mengi sana.
Okay.
Hebu tuambie kabisa kwanza, hii ni nini? Virtual reality ni nini?
Okay. Virtual reality ni ile yenye unaenda mahali unapiga picha alafu unaeka katika mtandao ama kwa kompyuta. Kwa hivyo ukishapiga picha unaweza ona mahali vile panaonekana kama uko pale pale.
Kama uko pale pale. Kwa naona hapa niko kwenye majumba makubwa tu.
Yes, ndio.
Sasa kwa siku za usoni inaweza kutumika vipi teknolojia hii?
Hii teknolojia itasaidia sana kama watu wenye wanauza nyumba Kuuza nyumba virahisi. Kwa mfano, tuseme unataka unauza nyumba moja iko Nanyuki, ingine iko Nairobi, ingine iko Kisumu. So ukipiga picha unaweza onyesha nyumba mahali penye ziko, alafu mteja badala ya kwenda huko mpaka Nanyuki anaweza ona kwa mtandao pale pale tu aone zote, na alafu anaweza amua ni wapi anataka kununua.
Ikiwa pale pale tu.
Kwa hivyo inasaidia sana, inakupunguzia gharama ya kuenda huko kusafiri, wakati na vitu mingi sana.
Teknolojia hii sasa inaweza kutumika katika sekta gani nyingine?
Kuna sekta ya utalii. Itasaidia sana kuonyesha watalii vile Kenya kunaonekana. And then sekta ingine unaweza tumia hii technology ni ya hospitality industry, ya mahoteli. Mahoteli inasaidia sana kwa uamuzi. Kwa mfano kama kuna hoteli kama tano labda unataka kwenda kutembelea. So badala ya kwenda kwa kila moja kwa hizo hoteli, unaweza ona hizo hoteli hapa kwa mtandao hapa hapa, alafu unaamua ni wapi unaenda kulala.
Hapa hapa. Sasa ni vikwazo gani ambavyo vinazuia kukua kwa teknolojia hii hapa Afrika Mashariki?
Watu kuelewa hii teknolojia ni shida sana. Hii teknolojia inataka saa zile una imarket, lazima uende uonyeshe mteja kwa sababu haijaeleweka. Ni teknolojia mpya. Sasa hicho kinasababisha watu wasichukue hii technology as fast as
Kwa vile yani kwa kasi ya haraka, si ndio?
yeah, kwa kasi, yes. Yes.
Asante sana Bwana Muturi kwa muda wako na teknolojia nzuri kabisa hii.
Okay.
Kufikia hapo basi, makala ya Biashara Bomba haina la ziada kutoka hapa BBC. Unaweza kutupata kwa mitandao ya kijamii, andika BBC Swahili na moja kwa moja utakutana na habari zetu kemkem. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni David Nkya, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.